Pesa. Ili uweze kuingiza pesa kuna njia mbili, ambapo njia ya kwanza ni mshahara, njia ya pili ni faida. Njia ya kwanza ni nini? Jamani, hili darasa sio mahubiri haya Mwamposa, niko tu pale nasoma mafungu. Njia ya kwanza ni nini? Njia ya pili ni nini? Aya, twende kwenye mshahara. Mshahara ukoje? Mshahara unakupa kitu gani? Mshahara unakupa pesa ya kula, kujenga nyumba na kupeleka watoto shule. Uongo kweli? Watu wengi ambao wana mshahara wana uhakika wa kuhudumia watoto wao namna hii au maisha yao kwa namna hii. Lakini mshahara huwa hauongezeki. Hiyo ni sifa mojawapo ya mshahara. Mshahara ufanyeje? Hauongezeki. Na ikitokea huo mshahara umeongezeka, sio wewe ambaye umekuwa chanzo cha kuongeza, ni bosi tu amefurahi. Vile vimalupulupu, ujue bosi mpaka anakuongezea malupulupu, ujue naye ameshaongeza, eh? Ameshafurahia, ndio maana amekupa. Lakini kwenye mshahara unakata kwanza, alafu kilichobaki ndio unapewa wewe. Wangapi ambao ameshawahi kuajiriwa au ashawahi kuingiza mshahara, ashawahi kulipwa kwa mshahara? Wangapi? Wageni wangu wote ni wafanyabiashara, wengine ni wanachuo, wengine tu ni mama wa nyumbani anachota pesa mezani. Okay. Wale ambao wameajiriwa ni kwamba ili aweze kupata mshahara wake, kwanza kabisa ni lazima bosi amalize yeye, alafu anakuja kumpa yeye mwishoni. Ili uingize mshahara lazima ufanye kazi. Si mwisho wa mwezi mshahara unakuaga, wengine katikati ya mwezi. Kwa hiyo lazima upige kazi kwanza ndio uingize nini? Mshahara. Lakini mshahara unakutegemea wewe. Yaani ikitokea umekufa, unadhani mshahara utaendelea kuingia? Ushawahi kuona mtu ambaye amefariki anaendelea kupewa mshahara? Jamani, ukishafariki unapewa mshahara? Hebu tusimame kidogo. Yaani kuna watu ambao yaani wanaona kama ninawasema wao. Yaani huyu